Ya mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu hivi sasa, Rwanda ambayo ilikuwa haiko vizuri sana katika maelewano na Marekani zimeanza kuwa na makubaliano ya kuchukua hadi wahamiaji 260 kutokea katika mataifa mbalimbali. Marekani na Rwanda zimekubaliana kuwa nchi hiyo ya Afrika itapokea hadi ya wahamiaji 250 waliofukuzwa kutoka Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda na afisa mmoja aliambia shirika la habari akisema kuwa huku utawala wa Rais Donald Trump ukichukua mkondo mkali juu ya wahamiaji. Makubaliano yaliyoripotiwa kwa mara ya kwanza na chombo cha habari yalitiwa saini na maafisa wa Marekani na Rwanda mjini Kigali mwezi Juni, alisema afisa wa Rwanda akitoa sharti la kutotajwa kwa jina na kuongeza kuwa Marekani tayari imetuma orodha ya awali ya watu 10 kuchunguzwa. Rwanda inakubaliana na Marekani kupokea hadi wahamiaji 250 kwa kiasi fulani, kwa sababu karibu kila familia ya Rwanda imepitia magumu ya kuhama na maadili yetu ya kijamii yamejengwa kuunganishwa na kurekebisha, alisema msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo. Chini ya makubaliano hayo, Rwanda ina uwezo wa kuidhinisha kila mtu aliyependekezwa kwa ajili ya makazi mapya. Wale walioidhinishwa watapewa mafunzo ya wafanyakazi, huduma za afya na msaada wa malazi ili kuanza maisha yao nchini Rwanda na kuwapa fursa ya kuchangia moja ya uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani katika muongo mmoja uliopita. Ikulu ya White House na Wizara ya Mambo ya Nje haikutoa maoni moja kwa moja, huku idara ya usalama wa taifa iliendeleza maswali ama maswala yaulizwe kwa Wizara ya Mambo ya Nje. Rais Donald Trump analenga kuwafurusha mamilioni ya wahamiaji nchini Marekani na utawala wake umetafuta njia za kuhamisha katika nchi zingine, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wahalifu waliopatikana na hatia nchini Sudani Kusini na Eswatini. Bana, sasa hivi mwanga unaanza kuonekana tilisi. Taifa la Marekani limeanza kujiweka karibu na hawa wa Rwanda kwa sababu kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana ambao ni kama vita baridi ambayo ilikuwa inatawala kati ya mataifa haya mawili.